Feel we have many Tanzanians in Kenya. And instead of talking so nicely, do you know that in Kenya, we fear only God? We can cross the border and come beat those police of yours. If at all we can even hack their X account, ogopa wa Kenya. We are on another league, na sio vitisho, we've been ranked highly. So when you are speaking to us, you need to listen. You'll borrow some things from us. As we are fixing our things in Kenya, and once we finish fixing things in Kenya, Malome, we are going to fix things in your country, whereby you can have freedom to air out what you think that is right to your people at home.
Which something?
This is not like your country, this is not Uganda, where you'll just come and do things, go against the humanity, but you go through that way.
Nimeshawaambia, nimewaambiaje? Nimewaambiaje? Nyie mnakaribishwa hapo mje
So when us tuko na hasira, jinsi your president,
muwe na hasira.
Malome, wewe unaongea, wewe unajua Wakenya kweli?
he has tortured one of our own hero.
Ah, we sikiliza wewe, unaona wajua
Unaget?
Eh?
Tanzania unavyoongea.
Sisi when we say it we do. Sio si nyinyi wakati
Watanzania mnajua nini lakini?
Nyie sikilizeni, nyie msinichanganye.
mtu wenu anafanyiwa dhuluma mnanyamaza kama sijui
Kwa nyie mkiongea tu,
Bana, mute huyu jamaa bana.
maji ya mtungi. Have
eh?
Mute huyu mute huyu Malome huyu.
respect to the people of Kenya. We respect
Huyu jamaa Watanzania
Unajua kuna kitu
you,
bwana, huyu jamaa mute
anazungumza huyu.
but sisi ni watu tunaogopewa na sio vitisho, and that's why we can hack your
kwanza. Huyu jamaa hakuna kitu anaongea huyu jamaa.
We nani anakuogopa wewe?
president even tushatoa namba yake
Mimi sikuogopi.
Haya sawa, tu
Hakuna mtu anayekuogopa hapa.
official, and
tunahaka akaunti yako saa hii.
Huyo jamaa hebu
tunaenda kumsalamia
Wewe
jamaa mute kwanza,
vilivyo.
haki hiyo akaunti, mimi
alafu tusikize watu
Ruto
inanisaidia
mwingine kwanza.
msalimia tu saa hii.
nini kwani? Sina
Hakuna
Wakati unaona our
kitu.
kitu jamaa anaongea ya maana.
host amekupea chance na bado unaongea nonsense, you need to know how Kenya
Right. Kwa hiyo akaunti ukiihaki ndo nini?
Na wewe unasema hivyo?
democracy yetu iko on another level.
Hiyo akaunti ihaki.
Hajaivotiwa na mtu yoyote, alingojea bosi wake akakufa akachukua leadership.
Tena ikibidi ifanye ya kwako. Umesikia?
So Samia Suluhu, kama hiyo ndio dictatorship mnajaribu coordinate na Ruto, bwana Ruto, we are giving you a warning.
Hakuna chochote cha maana humu.
We are giving you a warning. In fact, Kenyans, we need to stand up in solidarity to make sure that huyo mwenye amepakisha huko, kama ni nyinyi ni wanaume,
Nyinyi muende pale Kibera, pambanie Kibera isiwe slum, largest slum in the world.
mbona mmemrelease? We gave you 24 hours and you've done that. So you need to respect and you need to know that nyinyi wa Tanzania hamwezi tutishia nyinyi, sisi hamwezi tupea hiyo
Kibera iko pale, mkaibadilishe kama nyinyi mnapenda mabadiliko.
Huko ni kuzuri.
ultimatum. You get?
Kibera si mnayo nyinyi pale,
Host, shukisha hii ng'ombe
Yeah? So
mkabadilishe Kibera.
bana.
wewe uko na ujinga mingi wakati uko na audacity tu, at least Wakenya, acha
Wewe ndugu yangu,
We host bana, unatusikia?
niwaulize, who is Kibet Farouk? Who is Kibet Farouk mwenye huyu jamaa anasema alikuwa anamsikiza? Who is Kibet Farouk?
Huyo jamaa.
Yote walikuwa total manual, they were killing people, but alikufa kama nyani. Kibet Farouk is nothing to the people of Kenya. And Ruto is nothing to the people of Kenya. Because you've given power to protect your people and you are so silent. Just mama mwingine mwenye sijui ako na periods zinamsumbua, then she comes here talking so nonsense. Does he know the danger that she's putting into Kenya, the Tanzanians who are here legally? Does he know that? Ama yeye tu anadhania nini na nini? Kama jamaa kuhack vitu zao zote mpaka za police communication and tuna confiscate.
Yes.
Bwana, ogopeni sisi bwana, when we say we do it, we do it. Na tukisema hiyo border tutaruka, tutaenda. Tutaanzia kwanza na hii embassy yenu.
Na wewe utakuja,
Na Tanzania is not Kenya. So fellow Kenyans, let us rally behind and let us give ultimatum.
utakuja.
Kama anafanya mchezo, tutaingia hiyo mpaka. Kama anataka vita between Kenya and Tanzania, Kenyans are ready. Hatutawatumia KDF, Kenya Defence Forces.
Kwani Tanzania imetangaza vita
We the people of Kenya, tutawa discipline direct.
Benson,
Bro, hata kama
Kwani
Benson,
Uganda tunaingia, who are you to come and lecture
Tanzania imetangaza vita?
Benson, Benson, tulia.
us here? When we speak, you need to shut up.
Benson.